Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka atafuatiwa na Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta. Mheshimiwa Dr. Christina Christopher Mzava ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na mimi niweza kupata nafasi ya kuweza kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana ya maji, ambayo tunasema kwamba maji ni uhai, na sisi watu wa Chunya tunaitegemea sana wizara hii kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa una maji ya kutosha, na tuna imani kubwa sana na Mheshimiwa Waziri pamoja na wasaidizi wako wote wa wizarani hapo kiongozwa na naibu waziri. Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anatoa pesa ya kutosha ili nyinyi muweze kufanya kazi yenu vizuri sana. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa Spika, kwenye wilaya yetu ya Chunya katika mkoa wa Mbeya sisi ndio tunapata wastani wa maji ya chini sana. Sisi wastani tunapata maji chini ya wastani wa asilimia 40, ambao ni kiasi kidogo sana kulinganisha na mikoa mingine, lakini pia kulinganisha ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo hili jambo ambalo linafanyika hapa lazima tulisemee ili kuhakikisha kwamba maji yanaweza kupatikana ndani ya wilaya ya Chunya, na tuwapongeze kwa kweli kwenye upande wa RUWASA, wanafanya kazi yao vizuri sana. Kuna miradi Chunya inaendelea ambayo pesa zinaletwa pale na miradi mingine inaweza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kazi kubwa wanayofanya. Tunampongeza Engineer Hans pamoja na Engineer Ismail kwa ushirikiano wao, juhudi zao zinaonekana na wananchi wanaona kazi ambayo inafanyika. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi ambayo inaendelea kufanyika, tunashukuru pia serikali ituletea mtambo wa kuchimba maji kwenye mkoa wetu wa Mbeya, na gari hili limeweza kufanya kazi kwenye wilaya ya Chunya. Tayari katika vijiji 14, vijiji vinne vimeshafanyiwa kazi. Kijiji cha Itumbi kimeshachimbwa maji, kijiji cha Matondo imeshachimbwa maji, kijiji cha Igundu imechimbwa maji, na kijiji cha Shoga tayari maji yameshachimbwa. Lakini tunapozungumza sasa hivi tayari fedha zilishalipwa zote takriban zaidi ya milioni 250. Lakini wale watu wa mamlaka ya kuchimba maji DCCIA wale hawapo eneo la site. Kwa hiyo niwaombe sana Mheshimiwa Waziri wasisitize pesa wameshalipwa warudi site ili waweze kuchimba vijiji 10 ambavyo vimeshabakia. Mheshimiwa Waziri, kama unakumbuka wakati tunasaini mradi wa maji wa Kiwira ulituahidi kutuletea milioni 250 kwa ajili ya mradi wa maji wa Itumbi. Kisima kimeshakamilika tayari na tayari injinia wa maji wilaya alishakuandikia barua kukumbusha. Naomba mimi nikukumbushe kwa niaba ya wananchi wa Chunya na wananchi wa Itumbi utuletee hizi pesa ili mradi huu uweze kukamilika. Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi nzuri ambayo inaendelea, nishukuru tena pia wizara umetuletea pesa kwa ajili ya mradi wa maji wa extension ya Makongorosi zaidi ya milioni 200, kazi inaendelea, na mradi wa Matwiga pia wametuletea pesa ya kumalizia. Niombe kupitia wizara yako wasisitize mradi huu wa Matwiga uweze kukamilika kwa wakati. Pesa ipo na mradi huu kutokana na kuwa ni wa muda mrefu sana, naomba sana wasisitize mradi uweze kuisha ili vile vijiji vya mwanzo viwili viweze kutumia maji, kijiji cha Matwiga pamoja na kijiji cha Isangawana. Mheshimiwa Spika, nizungumze kuhusu mradi wa maji wa miji 28. Sisi watu wa Chunya ni moja kati ya wanufaika wa mradi wa maji huu katika miji 28. Na mradi wa maji huu tuna imani ukikamilika utakuwa mkombozi mkubwa sana kwa wananchi wa Chunya, hasa Chunya mjini. Sera ya maji ya mwaka 2002 inasema kwamba ushirikishaji wa wadau ambao ni wanufaika wa maji lazima uzingatiwe. Na sisi kwa wilaya yetu ya Chunya, Mheshimiwa Spika, ukiwasema kwamba wadau unapotaka kuwashirikisha, utamshirikisha mbunge, utamshirikisha mkuu wa wilaya, utamshirikisha mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, mabaraza ya madiwani pamoja na wananchi kwa ujumla. Lakini mradi wa maji ambao unaenda wa miji 28, tunasikitika sana kwamba ushirikishaji wake ni mdogo sana kwa sisi wadau wa wilaya yetu ya Chunya. Kwa sababu mradi huu wa maji huu sisi tunamaoni yetu namna ambavyo tunataka uweze kushirikishwa. Wilaya ya Chunya ni moja kati ya wilaya kame, na uchimbaji wa visima umeweza kuchimbwa kwa muda mrefu na matunda yake yameonekana ni madogo sana. Takriban mwaka 2017-18 uliletwa mradi wa maji pale, mradi wa maji wa Nyatula, kilichimbwa kisima cha maji na ilijengwa tanki la lita karibuni 500,000, lakini mpaka leo tunapozungumza maji hayapo kwenye ule mradi. Kwa hiyo tuna experience ya kutosha kuhakikisha kwamba miradi ya maji kwa kutumia visima kwa wilaya ya Chunya sasa hivi haifai. Sisi watu wa Chunya tulishauri na tukapendekeza Kwamba ili kutatua changamoto ya maji ndani ya wilaya ya Chunya tuweze kutumia maji ya mto Gwaziva. Na wizara ilifanya kazi hiyo, na Mheshimiwa Naibu Waziri hapa yeye alishahidi, ametembelea mara kadhaa kile chanzo cha maji, na mwaka huu pia aliweza kutembelea pamoja na wataalamu wake wa maji kuonyesha kwamba kile chanzo cha maji kitaweza kutufaa sisi kwa muda mrefu zaidi. Takriban matumizi ya maji ya Chunya kwa sasa hivi ni lita milioni 2.5, na kile chanzo kina maji zaidi ya lita milioni 7.5 kwa siku. Kwa ni chanzo cha uhakika kwa miaka mingi zaidi. Lakini masikitiko yetu sisi, kupitia mradi wa maji wa miji 28, wao wataalamu wa wizara wanataka watuletee, wautekeleze uchimbaji, wautekeleze mradi huu kupitia visima, kitu ambacho tayari huko nyuma kimeshaonyesha kimefeli. Na sisi watu wa Chunya, na watu wa Chunya wamenituma kwamba tuwaambie wizara, Mheshimiwa Waziri, tukwambie sisi watu wa Chunya tuko tayari kuona mradi huu unatekelezwa kwa takriban zaidi ya bilioni 11 kuchimba visima vya maji ambavyo tuna uhakika kwamba havitakuwa na tija kwa muda mrefu. Niombe sana wataalamu wako. Wiki iliyopita nilikuja wizarani nikaonana na wewe, nikaonana na katibu mkuu. Tunashukuru ameweza kufanyia kazi, ameweza kuwatuma kule wataalamu, wameweza kwenda kule. Naomba mlifanyie kazi. Wananchi wa Chunya hawa wamesema hawako tayari kwa kuona kwamba mradi huu unatekelezwa kwa visima hivi vinavyoenda kuchimbwa, kwa sababu wanajua kwamba hautaweza kuwanufaisha. Wataalamu wa maji hawa wao wanaishi Dar es Salaam, wanaishi Dodoma. Sisi kule ndio wahanga wakubwa wa maji. Watatekeleza wao wanavyoona, lakini wao wakiondoka sisi ndio tutakaopata shida. Kwa hiyo niwaombe sana, sisi watu wa Chunya ndio tunaojua hadha. Una usemi wako mmoja unasema kwamba anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo yake. Sisi ambao tuko Chunya ndio tunaojua hii hadha. Hawa wataalamu ambao wako Dodoma na Dar es Salaam hii hadha hawaijui. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, unapokuja kuainda hapo hapa utupe jibu hili hapa ili wananchi wa Chunya kule na wao waweze kuwa tayari kuweza kupokea mradi huu. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.